Na mtazamaji, wazazi kaunti ya Taita Taveta wameanza kushabikia mtaala wa CBC licha ya kulalamikia gharama hasa kwa wale ambao wanao wanasomea katika shule za kibinafsi. Keith Simiyu anaarifu zaidi.
Shule ya msingi ya St Jude Academy mjini Voi, matayarisho kukamilisha muhula wa pili yanaendelea. Wanafunzi wa gredi ya tatu tayari wamekamilisha mtihani wa mwisho wa muhula.
We have cooked kimanga, potatoes, sweet potatoes, and two, we have cooked mukimo. We have learned that we need to eat that healthy food, which one they do not have chemicals. CBC teaches us more things about our home and two school things, and they are more than the last, like the last thing to do. And two, the always is fun to do it.
Na mtaala huu wa CBC kusema kweli unasaidia wanafunzi sana. Hata mimi mwenyewe ningetamani kama ningeweza kufanya, maana kufikia sasa mwanafunzi anaweza pata pesa hata kama ako na umri mdogo. Wamejua vitu vingi.
Nikirate, nikiweka chini wastani ya 10, nitasema kwamba imefikia kama 7. 3 labda ni changamoto kidogo kidogo, lakini kwa sasa tukilinganisha na hii shule nasema kwamba iko katika kiwango cha 7.
Ikidhihirika kuwa wazazi wanazidi kushabikia mtaala wa CBC licha ya wasiwasi hapo awali kuhusu gharama ya vifaa vinavyohitajika.
Kwa kusema ukweli ya kwamba hata kama tunajipanga kwa mwaka ujao, CBC nayo inatakana ipangwe hapo ndani nani, kwa sababu pesa inahitajika. Tuseme kwa sababu CBC inaanza mara ya kwanza, itakuwa na changamoto.
Changamoto sana sana ni huu mtaala unahitaji sana pesa na pia unahitaji wazazi kushughulika ama kuhusika katika mtaala huo. Sasa unapata sana sana wazazi hawaelewi. Saa inatuchukua, yani kuna kwa muda mgumu, maana lazima tuhakikishe tumehamasisha wazazi.
Wajua, sema kweli, education is for all na hakuna mtoto private. Kwa hivyo kuna capitation kwa watoto wa shule. Hivyo hivyo hawa watoto pia, kwa sababu ni watoto wa Kenya, wanahitaji hiyo hela ya capitation. Kwa vile wakitushika mkono, kusema kweli tutafanya zaidi na zaidi.
Aidha, mtaala wa CBC umewasisimua wanafunzi wengi, wazazi wakiraiwa kujihusisha na masomo ya wanao.
Unajua mtoto ni wako na wewe ndio mwalimu wa kwanza. Wacha tutenge muda wa kukaa na watoto wetu, kwa sababu hata kama unafanya kazi kuna ile wakati uko na holiday, kaa na mtoto wako, at least angalia kwamba mtoto amejifunza nini, nini amesomea.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka Kaloleni, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta.